E bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na Nassoro hapa, tunazungumza story trending. Point ya msingi kuwa nasi hapa, subscribe YouTube channel yetu, pia una uwezo wa kuchangia hapo chini kupitia comment, na pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kule kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Tunakuwekea clip fupi fupi ambazo zitakufanya wewe uweze kuinteract na sisi kupata habari mbalimbali pia za michezo na burudani. Na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, na wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Nassoro, neno lolote nini ambacho unawaambia wadau, mashabiki wenzako wa Yanga mkiwa mnaelekea katika uzinduzi wa wiki ya mwananchi na tayari timu imesafiri kwenda Katoro?
Mimi Babu Ali nimevurugwa jana. Mi bado nimevurugwa jana.
Umevurugwa nini? Nini unataka kusema?
Hawa wana Yanga, hawa viongozi wa Yanga mwaka huu wametuandalia kitu gani? Kwa sababu alivyotambulishwa Sheikh Ibrahima Tule, zile jezi nilivurugwa. Sio, nikasema hizi jezi hizi ndio za mwaka huu za mechi.
Ndio.
Msemaji wetu Ali Shabani Kamwe akasema jezi hizi sio za mechi. Jana Babu Ali ulikuwepo. Umeiona jezi alivaa Peter Shalulile? Acha waliona kwenye TV. Wewe umeona hivi? Umeiona jezi alivaa Peter Shalulile?
Nimeiona kwenye page ya Yanga.
Kwenye page, kumbe hujamuona live.
Nimemuona pia live.
Kaiangalie jezi ile live. Ina utofauti kati ile na timu ya taifa ya Ufaransa? Ina utofauti? Sababu jezi za Yanga, Yanga mwaka huu jezi zao zimetengenezwa France.
Tofauti tofauti si rangi.
Yaani tukizungumza wallahi dini yangu ya Kiislamu. Na alitangaza tajiri. Jezi zinatengenezwa France.
Anapotokea wabunifu. Maana ukizungumzia fashion
Wabunifu wengi duniani, wabunifu wengi duniani wametokea Ufaransa. Mzee, kama sindano inauma badilisha kalio. Wabunifu wengi wametokea Ufaransa. Kama sindano inauma abadilishe kalio, nitamchoma sehemu nyingine. Wabunifu, kwa sababu anaona labda mimi naongea masiala. Wabunifu wengi wa jezi duniani wametokea Ufaransa. Kweli si kweli, Babu Ali?
kweli.
Sasa unategemea nini leo Yanga wameenda kutengeneza jezi Ufaransa? Wewe unategemea nini? Na pili, labda mzee wangu anaona kama namdanganya. Amuombe hata hali ampigie simu, aiombe ile jezi apita Shalulile, haione hivi. Babu Ali, hakuna timu yoyote inaenda kushindana na Yanga kwa jezi. Na naomba viongozi wa Yanga ile jezi ya jana Peter Shalulile, ile iwe jezi ya mechi.
Ndio jezi bwana.
Umeiona jezi ilivyosimama?
Ila jezi za
Yanga, hapo pili Yanga anavyowakubali uongozi wa Engineer Hersi. Sisi hatujaenda kukopi kwa timu yoyote duniani.
nani amekopi?
Wewe uzioni staili ya jezi ya AC Milan zipo Tanzania hapa?
AC Milan.
AC Milan au Bayern uone zipo Tanzania?
Zipi?
Watu hawana mbunifu. Sitaji timu, lakini kaangalie jezi za Bayern zipo Dar es Salaam.
Jezi zipi?
Watu wanakuambia wao wamezindua jezi. Jezi za Bayern zipo Dar es Salaam. Wameenda kutoa, wamebandika nani zao tu. Nembo zao tu basi.
Kumbe mnawafuatilia.
Sio tuwafuatilie, kaangalie jezi walivyopita Shalulile, kaangalie jezi Yanga walivyokuwa wanawatambulisha wachezaji zinafanana na timu gani duniani. Yanga wana wabunifu.
Usimalize maneno, tutakuja kuziona jezi zenyewe.
Sisi tulikuja hapa tulitoa jezi walisema makaburi. Duniani hazijafanana na mtu. Hakuna jezi Yanga inayovaa anafanana na mtu. Na Yanga wabunifu, nimekubali mbunifu aendelee. Sisi tulimtambulisha Peter Shalulile na jezi ya Mamelodi Sundowns, watu walicheka hapa. Real Madrid wameiga, wametambulisha.
Wamemtambulisha nani Madrid?
Utajua wewe, nenda kaangalia kwenye mtandao, nenda kwenye page ya Real Madrid. Wamemtambulisha mtu na jezi ya klabu yake alikotokea. Wameiga wapi Real Madrid?
Kuna ameiga Yanga.
Huo ndio uongozi wa Engineer Hersi. Sasa nani kaanza kutambulisha hivyo? Si ndio Yanga ndio ameanza kumtambulisha Peter Shalulile na jezi ya Mamelodi? Madrid wamerudia. Sisi tunaigwa, sisi hatuigi. Babu Ali, Yanga tunaigwa, sisi hatuigi.
Kwa hiyo Nassoro, nataka kuniambia jezi ya Peter Shashaman Shalulile ndio unataka iwe jezi official ya Yanga.
Nimeomba kama Yanga watanikubalia uongozi, nimeomba kama umeiona ile jezi ya Peter Shalulile jana anaongea. Sawa, kwa sababu mimi nimeiona live. Sikujua, sikukubali Peter Shalulile anaondoka, nikaenda kumshika kana namsalimia.
Kumbe alikuwepo jana usiku ule.
Sasa nilaleje? Sasa Peter Shalulile anaongea nilale? Huyu Babu Ali nyumbani nimefika saa 9, nimeoga, nimegeuka kuja mjini.
Ulirudi saa ngapi jana?
Mke wangu kashazoea mimi na Yanga Afrika. Hivyo Yanga wana jambo lao, mimi nilale kweli Babu Ali? Huo usingizi utakuja?
Kuona ile siku Simba na jambo lao pale Jangwani kwenye paredi ulikuwepo?
Kwenye paredi mimi nilienda wasije kuvunja vioo. Kwa sababu Simba waharibifu. Ujue Yanga jengo lao lina vioo, nenda Simba pale kuna vioo.
Alafu nimesikia engineer anasema kuna kombe moja limeibiwa la Ngao ya Jamii.
Nina wasiwasi. Nina wasiwasi walioiba kombe hilo.
Ngao ya Jamii.
Sijui kama sio mashabiki wa Simba.
Inaonyesha tafsiri gani sasa kuelekea siku ya mechi ya Ngao ya Jamii?
Yaani nina wasiwasi kabisa. Sijui kama Kisugu hajaiba. Nina wasiwasi mkubwa, sijui kama Kisugu hajaiba.
Kwamba engineer anatuma salamu kuelekea mechi ya Ngao ya Jamii kwamba kazi itakuwepo kulitaka.
Sasa kombe si limeibiwa. Kama kombe limeibiwa, lazima tukachukue kombe la Ngao ya Jamii lingine. Ngao hii lazima tukachukue.
Neno lolote la mwisho nini ambacho naambia? Maana nilikuuliza neno la mwisho ukaleta hoja nyingine, una maneno mengi sana leo.
Na mimi hapa sema labda tumalize tu.
Tumalize.
Tukisema kuendelea hoja au tukaendelea kuichambua Yanga, hatumalizi, tunaweza tukafika mwezi tupo hapa hapa.
Maana tujazungumzia bado uwanja.
Kwa sababu Yanga bado hujasikia tajiri wana Yanga wenyewe washapitisha uwanja. Na tuliwahi kuongea mimi na wewe nikamwambia uwanja huwezi ukajengwa mpaka mkutano mkuu wa Yanga, rais akaongee pale akawaulize wanachama wa Yanga wapitishe, kwa sababu hii timu ya wanachama haiwezi wakapitisha viongozi tu ukajengwa. Hilo humu kwenye media yetu kuna watu walinitukana, waliniona mimi mweu. Lakini umeona rais juzi alifikisha. Kwa hiyo sasa rasmi uwanja unaenda kujengwa. Kwa sababu wenye timu washapitisha. Hii timu ya wanachama, hii timu sio ya wauni, hii timu ina viongozi weledi, sio wauni wauni babu Ali.
Bwana mimi Nasoro, mimi nikushukuru.
Wewe Peter Shalulile anakuambia yeye kaichagua Yanga kwa sababu ya Engineer Hersi. Haujamsikia Peter Shalulile jana anaongea?
Umemsikia?
Kaichagua kwa sababu ya Engineer Hersi. Sasa kamchagua kwa sababu Engineer Hersi ubisho au kwa kuongoza?
Kuongoza.
Kaichagua kwa sababu kwa kuongoza anaiona hii timu inaenda kwenye mafanikio. Tokea ingie Engineer Hersi, huu mwaka wa 5 Yanga hakuna malumbano. Tokea nizaliwe ndo nimemwona kiongozi peke yake aliweka Yanga kwenye msimamo mmoja. Wote tunaimba nyimbo moja tu. Isipokuwa mashabiki mmoja tu Magoma ndo anaimba peke yake. Yule shabiki, kwa sababu mimi ukija kuniambia Magoma tawi alipotokea, hadi unanichapa viboko 5.
Magoma peke yake.
Hana tawi. Zamani alikuwa mwanachama, ila tulipoingia hatua ya mabadiliko wote tulianza upya, kadi zetu zote zimekufa, tumeanza upya. Sasa kwenye kadi hizi mpya, tawi likifika wanachama 100 ndio mnapata hisabati.
Magoma yupo.
Yaani ndio mnatambulika, hisabati ndio mnatambulika Yanga.
Isibati bwana, sio isabati.
Mimi Kiingereza sijasoma, mimi mwisho darasa 7, utamalizia wewe huko.
Sio Kiswahili.
Sasa huko utamalizia wewe. Mimi sijasoma, elimu hamna humu. Mimi nimejaliwa kuongea tu.
Unapata isibati, baada ya isibati tawi kwa nawatumia.
Unapata hisabati. Sawa, hile ndio naenda kukutambulisha wewe. Tawi lako limetimia kuingia kwenye uchaguzi na kuendelea masuala ya Yanga Afrika. Na ndio maana uliona, umeona Madrid walotambulisha na jezi ya Levante, umeona? Kwa maana Madrid wameiga Yanga Afrika. Umeona shabiki kaangalia akaona kweli ninachozungumza. Kwa hiyo sasa hapo Madrid na Yanga nani kaiga? Sema Babu Ali anajingata meno, asante, wasalimie mashabiki.
Hujamalizia. Kwa hiyo Magoma sio mwanachama wa Simba. Sio mwanachama wa Yanga.
Mwanachama Magoma hana kadi ya Yanga. Na kama ana kadi ya Yanga Magoma onesha. Si mdharau mzee wangu, sawa sawa na baba yangu, kiumri simpati. Hila tunaongea hili, uwe mwanachama wa Yanga Afrika. Kwanza unanunua kadi. Ukishamaliza kadi, ile kadi ikifika mwezi wa 7, ada yako imeisha, pale sio mwanachama wa Yanga sasa. Nielewe vizuri. Ikigonga tarehe 1 mwezi wa 7 pale sio mwanachama wa Yanga. Inabidi ulipie sasa.
Kama wewe sasa lipia.
Mimi kadi yangu inasoma miaka 5 mbele. Mimi naipenda Yanga. Ikigonga tarehe 1 nde inabidi ukalipie 24,000. Pale ukishalipia ndio unakuwa mwanachama hai wa Yanga Afrika. Sasa kamwambia kuonesha kadi.
Kwa yule shabiki.
Kama akionesha kadi za Yanga sio ya zamani, kwa sababu mfumo wa zamani sisi tushatoka, tuna mfumo mpya. Akikuonesha kadi ya digital, Babu Ali, hii video iweke, njoo unichape viboko 5 hadharani.
Sawa bwana, mimi Nasoro mimi nikushukuru sana bwana.
Kwa hiyo sio wanaongea wote wanachama, kuna wengine wanaongea mashabiki, na shabiki hazuiliwi kuongea. Anakuambia hajawahi kuona kula za mikono, hajawahi kuona na kati Yanga kaona. Sasa anakuambia hajawahi kuona na kati kaona.
Ukitaka kujua kama sio mwanachama wa Yanga, hata katiba haijui kama inaruhusu kama mtu upo peke yake anapigiwa kura kwa mikono. Kamwambieni atuache kwanza hii Yanga hii. Kama wewe uwezi gari achia. Hii gari ishajaa Babu Ali. Sisi tunataka mafanikio na ndio tunakwenda. Hatutaki waturudishe zamani kwenye kuchanga bakuli. Huko sisi tushatoka.
Sana, so hapa tutamaliza kesho tukiendelea kuongea.
Sio tunamaliza kesho Babu Ali. Magoma angalie. Kama sisi tulibahatisha kumpeleka Engineer Hersi. Kwa nini Engineer Hersi leo hii mjumbe wa FIFA katika mashindano ya wanaume? Kwa maana yake FIFA wanapanga ratiba yao. Engineer Hersi anaingia mule. Na wachambuzi wengi ili hawezi kuliongelea. Watakuja kumuongelea baada ya kifa. Ndio Tanzania asili yao. Hawakusifii mpaka ufe. Sisi tuliambiwa tumeenda kumsajili Brother Mene mvasuweza kuchanika. Leo hii timu nyingi Dar es Salaam au timu nyingi Afrika Mashariki na Kati, hakuna mtu asomtaka kiongozi kama Engineer Hersi. Hivyo bila Engineer Hersi sisi kina Shalulile tungeona lini?
Subiri sana.
Labda mimi na wewe tushakufa. Labda mimi na wewe tushakufa. Leo hii Babu Ali bado naendelea msimamo wangu. Kina Gili Mugisha sisi tungewaona wapi Babu Ali?
Kwani bado anakuja?
Na kurudia tena hivyo bila kina Engineer Hersi, kina Gili Mugisha tungewaona wapi Babu Ali?
Anakuja.
Kama hajacheza Yanga Gili Mugisha, mimi sishangilii mpira.
Bwana, mimi nimemaliza hivi na Nasoro leo tumeongea vitu vingi sana. Subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi sana. KP Auto Color ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa, na hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala karibu kabisa na Machinga Complex, na wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Rangi zao ni aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Tina. Zote hizi ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi, inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Wewe kama unapaka rangi magari, wewe ni mmiliki wa garage, karibu sana KP Auto Color kupata rangi bora za magari hapa town. Mimi naitwa Babu Ali, nilikuwa na Nasoro.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.